Qaumun kiramu sajaya haithuma jalasu yabqa almakanu ala atharihim atra wa salatan wa salaman ala habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah. Amma ba'du, farham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in. Fama a'zama hadha alliqa binisbati li, wallahi kikao hiki kwangu ni kikubwa, sijui nini niseme. Kimenizidi umri na kimenizidi ukubwa na karama na baraka na kheri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe taufiki ya kusema yale ambayo yeye anayapenda na anamridhi.
Amin.
Ndugu zangu, kakaangu Sheikh Uthmani Singa hafidhahu llahu wa atala Allahu baqaahu, yeye huyu mimi namfananisha na Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz ibn Muhammad Kishki rahimahullah, kana farisan min fursani almanabir, lam yatalawwan ma man talawwanu, kana aliman taliban al-akhirah, alikuwa ni mwanachuoni anemtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, anasema As-Sayyid Taqiyuddin At-Tibrizi, ambaye huyu ni mwalimu wa Sayyidina al-Imam Jalaluddin Ar-Rumi, ambaye Jalaluddin Ar-Rumi ana kitabu chake mwenyewe amekiita cha Al-Mathnawi. Huyu alikuwa ni msufi na maisha yake yote aliitumikia tasawuf. Alisema al-insanu yafirru min dhanbin ila dhanbin wa yatma'innu bihi, binadamu anakimbia dhambi na anaelekea dhambi na anatulia kwa dhambi hiyo. Mwingine anamtii sana shekhe wake, lakini huyo huyo ndo anamdharau shekhe ambaye sio wa kwake. Kakimbia dhambi ya kumdharau shekhe wake, lakini nafsi yake imepata utulivu kwa kumdharau shekhe mwingine ambaye sio kuwa shekhe wake. Mwingine anaswali sana, qawaman sawaman, lakini kibri kimetawala maisha yake na kibri kimetawala mwili wake. Ndugu zangu, ili sisi tufike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima nyayo zetu na mguu wetu tuweke juu ya shingo yetu, kwa maana ya unyenyekevu na udhalili, al-inkisar watadhallul amama hadharati al-ilahiyya, udhalili na kujishusha na kujivunjavunja mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote waliofika kwa Mwenyezi Mungu, watu hao walijishusha na kujiona kwamba wao si kitu si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine kwa kuogopea dunia itawashughulisha wakahama katika miji ambayo watu wapo, wakaenda kukaa mbali kabisa. Ukimtazama Sayyidina al-Imam ad-Darqawi radhiyallahu anhu, yeye ni katika sada wa Ali Darqawiya, torika yake ilikuwa ni ad-Darqawiya, ambaye Darqawi ash-Shadhiliya ni mwanachuoni mkubwa al-Imam ad-Darqawi. Katika wanafunzi wake ni Sayyidina Ibnu Ajiba au Ibnu Ujaiba, ambaye ametafsiri kitabu cha Iqadhul Himam.
Iqadhul Himam, mwanafunzi wake ndo ameandika hiyo katika kuyaeleza kuna kuyapambanua maelezo ya Hikamul Ataiya. Amekuwa amekisherehi kitabu cha Sayyidina al-Imam Ibn Ataillahi Sakandari, na Ibn Ataillahi Sakandari yeye ni mwanafunzi wa Sayyidina al-Imam Abul Abbas al-Mursi, na Sayyidina al-Imam Abul Abbas al-Mursi yeye ni mwanafunzi wa Sayyidina al-Imam Abul Hasan al-Shadhili alayhi rahmatullah. Sasa huyu Sayyidina al-Imam ad-Darqawi yeye alijitenga sana, akakaa mbali huko milimani miaka maisha yake yote mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao watu walikimbia ulimwengu huu, wao walikuwa wakifunua macho wanamuona Mungu mbele yao, wakifumba wanamuona Mungu mbele yao. Kanu la yarauna shay'an illa lillah, walikuwa hawaoni chochote, hao wanamuona Mungu tu. Wao dunia yote walikuwa wameipa mgongo, dunia haikuwashughulisha. Na haya tumeyaona hata katika baadhi ya wanazuoni wa maeneo yetu, nchi yetu na sehemu nyingine. Sheikh Abdul Hamid Kishki rahmatullahi alayhi, yeye walimfuata watu wakamwambia, Shekhe, toka Misri njoo Marekani ukaishi wewe na watu wako. Akasema, innani a'tabiru khurujan min Misra huruban min maidani dawa, mimi kutoka kwangu Misri kwenda kuishi Marekani na sehemu zingine, mimi ninakimbia uwanja wa dawa, mimi sitoki, mimi nitakufa hapa. Asheikhu Kishki rajulun asha maa Allah wa sayamutu maa Allah wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah. Hayo ndio ilikuwa maneno yake. Anasema mimi nimeishi na Mungu, nimeishi na la ilaha illa Allah, nitakufa na la ilaha illa Allah. Wa fi'lan ilikuwa ni hivyo. Alikufa yule siku ya Ijumaa, ameswali rakaa mbili za dhuha zile, rakaa ya kwanza, rakaa ya pili akasujudu katika sajida pale, fafadhat ruhuhu tahira ila rafiqi al-a'la, akakutana laqiya Allah wa huwa sajid, akakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amesujudu. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tumfikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima nafsi yetu itakasike na mambo yote, takataka zote za dunia zikae pembeni. Leo wangapi katika sisi ria zinakuwa zinatusogelea? Wangapi katika sisi kiburi kinakuwa kinatunyemelea? Lazima zote hizi takataka tuziweke pembeni, ndio tutamfikia Mwenyezi Mungu. Ukirudi katika wanazuoni hapa hapa wa karibu, Sayyidina al-Imam Muhammad Said Ramadhani al-Buti rahmatullahi alayhi, siku moja aliitwa na Sayyidur Rais wakati huo Bashar al-Assad, kabla serikali haijapinduliwa. Sasa hivi yuko Ahmadu Sharia. Rais wakati huo akamuita, akawaambia ile kabineti yake, nendeni kwa Sheikh Muhammad Said Ramadhani al-Buti, huenda na haja yule. Walipofika wakamwambia, Mheshimiwa Rais anakuita. Akaenda kwa rais, rais akamwambia Sheikh al-Buti, sema nini unataka tukupe. Wakana sheikhu la yakbalu min ataya salatin wal sultan, Sheikh alikuwa akubali kupewa pewa mizigo tu kutoka sehemu sehemu za viongozi na nini. Sio wewe au mimi sasa hivi unavunja sana nazi iliyoandikwa inkisi mirihi, imeandikwa sijui kitu gani, ule wakuja tu mzigo, ukiongea naye mtu akupe hapo hapo, unatazama masaa yako, huyu leo apigike, huyu hayupo katika hubutu, huyu yupo katika nani, katika sharafu yake, huyu katika hubutu ndogo, huyu atakiwa hubutu kubwa yule, hii hubutu kubwa huyu apigwe. Mirihi ukichanganya na mushtara hapa, huyu ni mushtara huyu, sinari ukichanganya na hii ukipiga itakuwa. Hawakuwa hivyo wao, na hizo takataka zote walikuwa wanazijua. Maana naita takataka kwa sababu kuna watu hawamwabudu Mungu kwa sababu ya vitu hivyo, na ukiwaambia eti anavyojidanganya yeye, nitachukua jina lake Wewe na wazimu kweli? Mimi nisome dhikri za Said Abu Hasan Shadhili, dhikri za Saidna al-Imam Abdul Qadir al-Jailani, ni mirikhi yako, si umeokota mchanga umefunga kitambaa cheusi, utafanya nini? Kama si unatafuta moto tu, tafuta moto tu, wewe utamroga singa wewe. Karogwa misikiti yote mpaka leo wamemshindwa na dunda. Sheikh Muhammad Albutu alipoitwa kwa rais akaambua, Sheikh Albutu, sema unataka nini? Sheikh akamwambia rais hivi, nachokuomba na jambo moja, wale wanazuoni ambao wameondoka Syria kwa sababu ya kuogopa wewe shari yako, na kuomba utangaze hali ya amani wapate kurudi hapa, na wale wanazuoni waliokuwa gerezani naomba watoe wote, waambie wako huru wasame. Mimi ni ambia Sheikh, una lingine? Akamwambia la, mimi sina kingine zaidi ya hilo. Sasa wao ni wakina nani? Huyu hakuwepo zama za maswahaba, zama zetu mimi na wewe. La taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasala wa in karumat awailuna lasna ala alabai nattakilu wa naf'alu mithla ma fa'alu. Mwenyezi Mungu kaacha mlango wazi, si tunaweza tukafika daraja hizo, na zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu akuufunga huo mlango. Baba yake huyo anamwambia maneno haya, na mzee yule amekufa, amiliki hata baskeli. Na wanazuoni wale alarifuna billah wanatazama sehemu kama tatu. Katika sehemu hiyo, kwanza mwanazuoni anaangaliwa kwake, nyumba yake ikauki na watu, hasa wenye shida na wenye haja. Kama wewe ni mwanachuoni, kwako watu hawakauki, basi wewe una alama za kheri na alama za saada. Lakini nyumba yako ikawa nyumba ya matajiri, wale ambao sio mjua Mungu, watu wanakimbia hawafiki hapo, wewe haumo. Itla barra wa Misri wanasema nenda nje. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi tumfikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuitoe dunia katika mioyo yetu, lakini pia tumuelekee sana Mwenyezi Mungu na tukumbuke kwamba iko siku tutarejea kwake Jalla Jalalu. Mama mmoja katika mama wakina mama wema wacha Mungu anaitwa Hindu As-Suraimia. Huyu Hindu As-Suraimia kanat zahidatan, kanat arifatan billah. Huyu alikuwa amefikia mbali sana katika makamu na daraja za kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa yeye ukiingia usiku baada al-magharibi, giza ikiingia tu, anakuwa anamwambia Mungu, ilahi lakad khalat kullu habibin bihabibatihi, ewe Mola wangu mlezi, kila mpenzi sasa hivi amejifungia, yuko na mpenzi wake kwenye shuka. Wa ana khalaitu bika ya habib, na mimi najifungia na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yule usiku mzima alikuwa akiswali raka 1000 na akiamka dhuha raka 1000. Watu wamejipinda kumtafuta Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya sana ibada. Ukimtazama Sayyidina al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi, Imam Ghazali yeye amekaa itikafu miaka 10, na kile kitabu cha Ihya Ulumiddin kimeandikwa katika itikafu miaka 10. Yeye i'tazala anin nas, aliacha kusomesha kabisa, akawa amekaa khalwa, anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa huyu mwanachuoni wa kwanza Ad-Darqawi. Ad-Darqawi alivyoacha kusomesha akakaa huko, maana tokea Magharib, mitaa Moroko kule, kakaa milimani huko mpaka kafa. Alikuwa yeye huko anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana watu wakubwa, ukienda nyumba za zamani za Unguja, zile nyumba za zamani huko Unguja, ukienda Kilwa, kulikuwa na chumba maalum cha khalwa cha ibada. Humu hapaliwi, hapafanyi chochote, iko chumba kazi yake ni kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani, kwa adhkari na kwa swala. Leo vyumba vyetu, si nyumba zetu si zote, kuna machumba ya Kiingereza tu, dining room, Si special room, si sitting room, si vitu gani, khalwa hamna, maktaba hakuna, hakuna chumba kinaanza kwa jina la Kiarabu, hakuna maktaba, hakuna khalwa. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, neno langu la kumalizia, innal a'mara qasira, umri wetu tunaishi ni mfupi sana, ni si mrefu. Muda wowote taa nyekundu itawaka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu achukue jitihada za makusudi za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna ngoma draw kule. Barakallahu fika. Na hakuna kitachomsaidia mtu isipokuwa ni amal yake njema ambaye yeye ameifanya hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sa'altu ad-dara tukhbiruni 'anil ahbabi ma fa'alu. Sa'altu ad-dara tukhbiruni 'anil ahbabi ma fa'alu. Faqalat li aqama alqawmu ayyaman wa qad rahalu. Faqultu aina atlubuhum wa ayya manazilin nazalu. Faqalat fil quburi fanu laqu llaha ma amilu. Tayari watu washafika, washamwelekea Mwenyezi Mungu. Kuna watu wa muhimu wamwabudu Mwenyezi Mungu leo hawapo. Tulikuwa naye Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi rahmatullahi alayhi, yuko wapi katika mji huu? Tulikuwa naye Sheikh Muhammad Nasir Al-Qadri, yuko wapi sasa hivi? Tulikuwa naye Sheikh Nuruddin Hussein Ash-Shadhili Al-Yushruti, tulikuwa naye Sheikh Hamdan Ibn Idi, yuko wapi sasa hivi? Tulikuwa naye Sheikh Adam Ahmad Abdallah, tulikuwa naye Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, tulikuwa naye na Sheikh Kipengule, yuko wapi? Hawa wazee wote wamemtumikia Mungu, hawapo, tumbakia mimi na wewe. Saa yoyote tunaondoka katika maisha haya, tunamwelekea Mwenyezi Mungu. Mtu akikutukana, kubali wewe kakutukana, acha wewe mjanja wewe msamee, ndio Uislamu unavyosema. Akikuongelea vibaya, wewe msamee, Uislamu ndio unavyosema. Anavyofanya vyovyote, anakuudhi, anafanya anavyofanya, wewe hesabu ile ni sehemu ya kukuvusha kutoka katika minal ihanat ila saada. Huyu anakutoa sehemu fulani ya udhalili, anakupeleka sehemu fulani tukufu. Tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wanazuoni wamekufa na umri mfupi. Tulikuwa naye Sheikh Abubakar Cambodia, wanachuoni kafa katika umri mdogo. Tulikuwa naye Sheikh Juma Mtoa, wanachuoni kafa katika umri mdogo. Kwa hiyo hata sisi ndio maana tunasema haya, unaweza kesho ukasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haitokusaidia mashekhe wenzio wamekuja na migari na maghasi, hiyo haisaidii. Wewe uliishi vipi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasu ya kweli, kila tunachokisema tukitoe ndani ya nafsi zetu kuwaambia nyinyi na nyinyi. Mwenyezi Mungu awape ikhlasu. Mwenyezi Mungu sisi sote atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atukutanishe na vipenzi vyetu. Mwenyezi Mungu atukutanishe na Said Abdul Qadir Al-Jailani. Mwenyezi Mungu atukutanishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.